Tunawashukuru kwanza watu wa TRC kwa kuja katika halmashauri yetu ya wilaya ya Bahi. Tunajua kuna vijiji kadhaa ambavyo mmeweza kupitia kwenye mradi huu wa reli ya SGR. Tunawashukuru kwa kuweza kuja na mmeweza kuonana na wananchi wanaostahili kupata fidia zao wamepata, lakini hamjaishia hapo, mmeenda mbele zaidi kuwasaidia wale watu ambao wamepata zile pesa. Je, wataweza kuzitumiaje? Tayari wengine watakuwa mashamba yao yameshachukuliwa, wataishije? Mmeweza kuwapa elimu kwamba watafanyaje na hizo pesa walizopewa ili waendelee kuishi kama walivyokuwa wanaishi mwanzoni. Lakini pia tunashukuru watu wameweza kupata elimu kuhusiana na hatimiliki, hatimiliki ya kimila na hatimiliki ambayo mtu anapewa na kamishna. Na watu wameweza kujifunza ni namna gani ambazo hizo hati wakiwa nazo zinaweza zikawasaidia. Zipo faida chache ambazo watu wakiwa na hatimiliki zinaweza zikawasaidia, iwe ya kimila au ya kupewa na kamishna. Na mara nyingi watu wamekuwa wakiona kwamba ili hatimiliki ya kimila, neno lile kimila, wanaona kama vile hiyo hati haina hadhi. Niwaambie labda hati hii ina hadhi sawa na ile hati ambayo mtu anapewa na kamishna, kwa sababu ipo kisheria. Lakini hii hati pia mtu anaweza akapata fursa. Mtu anaweza kaa ni mkulima, ana eneo kubwa tu la kilimo, anaweza asiweze kulima kwa kutumia mikono, akataka kutumia teknolojia za kisasa. Hizo zinahitaji kuweza kuwa na fedha. Kwa hiyo anaweza ile hati akaipeleka kama ni benki, akawezeshwa kuweza kulima kilimo cha kisasa, kuweza kupanda kisasa, kuvuna kisasa. Kwa hiyo yule mtu atakuwa na eneo kubwa ambalo ameweza kulizalisha kwa muda mfupi, kwa sababu ana ile hati, anadhaminika kule benki, akapeleka benki, au kuna taasisi zingine za kilimo ambazo pia wanataka mtu awe na hati.
Vitu nilivyojifunza hapa ni vingi, kwa sababu masomo yaliyotolewa hapa yametolewa masomo mengi juu ya umiliki wa ardhi, ambayo masomo haya tulikuwa hatukuyapata toka awamu ya kwanza. Lakini juu ya swala la mradi wa TRC uliokuja kutoa maeneo ya watu ndio umetufikisha sisi kwenye hatua ya kujifunza haya yote. Kwa hiyo kama tumejifunza, kwanza tumepewa semina ya namna ya umiliki wa ardhi. Mpaka sasa hivi ina maana tayari nishajua kwamba process za umiliki wa ardhi, ardhi itakuwa ina thamani kiasi gani endapo nitakuwa nimeimilikisha kihalali. Na utaratibu kwamba viongozi ambao wapo wanatoa semina nzuri ambazo zinastahili. Kwa hiyo tulichokuwa tunakiangalia sisi kwa mtazamo wangu mimi ni elimu ambayo inatakiwa baada ya kuwa tumemaliza zoezi hili iwe elimu endelevu na kwa watu wengine. Sio sisi tu kwamba ndo tuna umuhimu wa kumiliki ardhi. Hapana. Umuhimu wa kumiliki ardhi ni kila mtu anastahili kumiliki ardhi. La kwanza. La pili ni masomo ya ujasiriamali. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu tumeletewa semina ya kutengeneza vikundi, hili tumelipokea na ni jambo la msingi, linaweza likamsaidia mtu kutoka hatua ambayo alikuwa yupo na kuelekea hatua nyingine ya upande wa pili.